Asante sana ndugu mtangazaji, na karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano wetu huu mfupi wenye malengo na makusudi ya kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu tarehe 16 dhidi ya Primeiro de Agosto. Tumeona tuitane hapa ili kila mmoja, kila mwandishi aweze kujua nini kinaendelea kwa upande wa Simba, kwa sababu shauku imekuwa ni kubwa, kila mmoja akihitaji kujua maandalizi na maendeleo ya Simba. Sasa badala ya kujibu mmoja mmoja, tukasema basi wacha tukutane kwa pamoja tuweze kuzungumza, tupeane updates ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba, lakini kama haitoshi, nanyi mwenye maswali yenu kuhusiana na mechi hii kubwa kabisa Afrika ya muweze kuuliza na tupate majibu ili Watanzania wajue nini kinaendelea. Kwa kuanza basi nianze kusema tu ya kwamba kikosi chetu cha Simba kimerejea rasmi mazoezini baada ya juzi kurejea kutoka Angola. Jana Jumanne kikosi kikaanza mazoezi. Tulifanya mazoezi majira asubuhi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, na hii leo mazoezi yanaendelea tena majira ya jioni, na rasmi hii leo kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo huu. Tumeamua kuingia kambini mapema kwa sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe na umuhimu wa mchezo wenyewe. Licha ya kwamba tumepata ushindi katika mchezo uliopita kule Angola, lakini sisi kama Simba bado hatujaridhika, bado tunahitaji kuendelea kupambana. Primeiro de Agosto sio wachovu kihivyo. Kwa hiyo kama tukibweteka na tukawachukulia poa poa kwa sababu tumewafunga kwao, kuna uwezekano mkubwa wa kuja kutuathiri nyumbani kwetu. Nanyi ni mashahidi, mlishuhudia mchezo, licha ya kwamba tuliwafunga magoli matatu, lakini kuna wakati mwingi wa mchezo walituzidi, walitushambulia. Ni ubora wetu tu wa kuweza kuzuia mashambulizi yao ndiyo ambayo yalituweka salama na hatimaye tukaondoka na ushindi. Kwa hiyo ni lazima tuwe very serious na hili, kila mwana Simba afahamu ya kwamba mechi bado ni ngumu, mechi ndo kwanza inaanza. Mpaka hivi sasa tunahesabu ya kwamba tumeshinda lakini hatujafuzu. Na kama haitoshi, tuna kumbukumbu mbaya sana ya msimu uliopita. Tulikuwa kwenye nafasi nzuri kama hii, lakini baadaye mambo yakageuka na hatimaye tukaondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo safari hii hatuhitaji kurudia makosa, hatuhitaji kumdharau mpinzani wetu, na ndio maana tunaongoza, lakini tumeweka nguvu kubwa kuona ya kwamba mchezo wetu wa Jumapili tunafanya vizuri, tunapata matokeo ili tuweze kufuzu kuingia hatua ya makundi. Tunasema kwamba tunacheza mchezo wa Jumapili kana kwamba hatukucheza mchezo wa awali. Hii mentality itawasaidia wachezaji wetu na Simba kwa ujumla kuingia uwanjani siku hiyo na kupambana kutafuta ushindi mpya utakaotuwezesha kutuvusha kutoka hatua hiyo na kwenda hatua ya makundi. Na of course tumemisi kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita tumeshiriki makundi, lakini ni kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo msimu mmoja tu wa kutoshiriki ligi ya mabingwa Afrika, sisi kama Simba tunajisikia vibaya, tunajisikia kuumwa, tunajisikia wanyonge. Kwa hiyo lazima tuwe serious kuelekea mchezo wetu wa Jumapili ili tuweze kufanya vizuri na hatimaye tutimize malengo yetu ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye kuelekea mchezo wetu huo, tunaendelea kuwakosa baadhi ya nyota wetu ambao tuliwakosa katika mchezo uliopita. Tunaendelea kumkosa Shomari Kapombe ambaye kwa hivi sasa anaendelea kufanya mazoezi hospitali, na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa madaktari wa klabu ya Simba ni kwamba atakosekana kwenye mchezo wa marudiano, lakini baada ya mchezo huo atajiunga na wenzie kwa ajili ya mechi nyingine za ligi kuu. Kwa maana yake ni kwamba mechi itakayofuata baada ya mechi dhidi ya Primeiro de Agosto, Shomari Kapombe atakuwa amesharejea na atakuwa sehemu ya kikosi. Jimson Steven Mwanuke alikadhalika tunamkosa katika mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Primeiro de Agosto. Lakini taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba Peter Banda amerejea na amejiunga na wenzake tangu timu imerejea kutoka Angola. Amefanya mazoezi jana na hii leo.
Tafsiri yake ni kwamba atakuwa sehemu ya kikosi cha mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto. Peter Banda aliumia visiwani Zanzibar tulikuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya mechi hii na ameokosa mchezo wa kwanza wa Primeiro de Agosto kule Angola, lakini sasa amesharejea kikosini na yeye ni sehemu ya kikosi kuelekea mechi yetu ya marudiano. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya maendeleo kuhusiana na kikosi chetu cha Simba Sports Club. Kuhusiana na wenyeji wageni wetu Primeiro de Agosto wanatarajiwa kuwasili nchini Oktoba 14 majira ya mchana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wangependa kwenda kuwapokea basi wanakaribishwa airport, wanawasili Primeiro de Agosto Oktoba 14. Waamuzi wa mchezo wetu wote wanne wanatokea nchini Afrika Kusini na wao wanatarajiwa kuwasili hapa Oktoba 14, siku hiyo hiyo ambayo watawasili Primeiro de Agosto. Lakini kwa upande wa match commissioner, yeye atawasili hapa nchini Oktoba 13. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa fupi kuhusiana na maendeleo ya timu yetu ambayo iko kambini pamoja na kuwasili kwa wapinzani wetu Primeiro de Agosto. Wakati hayo yanaendelea ya kiufundi na kiutawala, kwa upande wa hamasa tunaendelea kama kawaida kupita katika vyombo mbalimbali vya habari kuhamasisha, lakini kama haitoshi kufanya hamasa yetu ambayo tumekuwa tukifanya katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Siku ya Ijumaa tutakuwa mitaa Temeke, tutafanya ziara kuzunguka katika maeneo mbalimbali, tutawaambia tutaanzia wapi, lakini kama kawaida mjasiri haachi asili. Tutazunguka na kispika kwa ajili ya kufanya hamasa, kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Simba, twende tukaiunge mkono timu yetu. Na tukio la kipekee ambalo tutalifanya safari hii, tutakuwa na chakula cha pamoja maeneo hayo hayo ya Temeke, ambapo utapikwa ubwabwa, watu tutakaa pale tutakula. Kwa hiyo kila mwana Simba anakaribishwa, ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wetu, na itakuwa ni biriani la kuelekea group stage. Kwa hiyo upande wa hamasa imekaa namna hiyo, na siku ya Alhamis kwa maana ya kesho tutafanya hamasa katika uwanja wa mazoezi, na hapo tutaruhusu pia na ndugu zetu waandishi wa habari kuja katika uwanja wetu wa mazoezi wa Mo Simba Arena pale Bunju kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, kuzungumza na makocha na wenyewe wawaambie kiufundi wamejipangaje kuelekea mechi hii dhidi ya Primeiro de Agosto. Na siku yenyewe ya mchezo kwa maana tarehe 16 milango itafunguliwa mapema na kutakuwa na burudani ndani ya uwanja kwa maana mziki, ili wale ambao wataingia mapema wasiwe bored, waendelee kufurahia maisha wakati wanasubiri mchezo kuanza. Na tukiwa uwanjani safari hii tutagawa bendera uwanja mzima, ambapo kila shabiki wa Simba jukumu lake litakuwa ni kupeperusha bendera ili uwanja wote uwe mwekundu. Kwa hiyo sampo ya bendera zetu zitakuwa ni kama hivi, ambazo zitakuwa zimekamilika na mjiti wake sehemu ya kushikia. Kwa hiyo mwana Simba ukiingia utakabidhiwa ama utaikuta kwenye siti yako kama ambavyo tulifanya kwenye Simba Day, na jukumu lako itakuwa ni kupeperusha tu muda wote wakati tunampelekea pumzi ya moto ndugu yetu Primeiro de Agosto. Lengo letu ni kutengeneza atmosphere nzuri ya kuvutia uwanjani na watu wasikae tu kama wanaangalia filamu ya kutisha.